ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Leo mama yetu anafanya kazi, akisema kazi iendelee, sio mchezo. Sengerema tumepata miradi ya maji. Leo tuna miradi ya maji Sengerema bilioni 27. Ukiongeza na hii bilioni 2.8 ya tenki, napata bilioni 30. Tuna mradi mwingine huko hapo Sota bilioni 13.3. Tunapata bilioni 43. Ukiongeza na hii bilioni 1 ya kilomita 73, tayari tunapata karibu zaidi ya bilioni 44. Ni mradi wa maji. Leo mama ametoa barabara hii barabara bilioni 73, barabara Nyunge Sengerema. Katoa mradi mwingine bilioni 3.8 ya ujenzi wa feri. Mama anatoa bilioni 2.1 kwa ajili ya upimaji wa mji wa kisasa wa Sengerema. Tunapima industrial park kutokea Busisi mpaka Nyampande. Leo mama katoa, nawapa taarifa nyingine, inajengwa technical school, inajengwa hapo Tabaruka, inajengwa shule ya sekondari ya kisasa. Sekondari mnavyoona kama ilivyo Tanga Technical, Arusha Technical, Moshi Technical, Mbeya Tech, Ifunda. Leo shule kama hiyo inakwenda kujengwa Tabaruka. Piga makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Juzi niliwaambia huyu mama matokeo yake mpaka hata naona aibu, lakini shida zilivyokuwa zimenibana za wananchi wa Sengerema, pamoja na kulipa shule, mama bado naomba chuo cha ufundi cha Sengerema. Umetoa leseni ya mgodi wa Sengerema, mgodi huu wa bilioni 730. Mama yangu Samia Suluhu Hassan, pamoja na mgodi huu, huu mgodi unahitaji wafanyakazi. Huwezi ukanipa leseni ya mgodi mama yangu alafu akakosekana wakwenda kufanya kazi katika mgodi huo. Huu mgodi local content inayotakiwa kufanyika hapa ni wananchi wa Sengerema, watoto wa Sengerema wanufaike na madini yao. Na haya madini yao mama yangu, kama watakuwa wamepelekwa chuo watakuwa ni mavibarua tu ndani ya huu mgodi. Mama yangu, naomba tafadhali sana mwambie waziri wa elimu, tunahitaji chuo cha ufundi Sengerema. Hatuwezi kuwa wasindikizaji na kushukuru kwa ajili ya hii sekondari, lakini tunahitaji chuo, watu wakasome miezi mitatu, miezi minne, waingie kwenye mgodi. Mgodi huu utaajiri wafanyakazi zaidi ya wafanyakazi 6,000. Sengerema wafanyakazi watakosekana, watu watakosa, watatoka mbali, watatoka Geita, watatoka Mwanza, vijana wa Sengerema watakuwa manamba kwenye eneo lao. Hatuwezi kukubali. Wananchi, sijui nisemeje mimi kwa Hassan, roho inaniuma mno. Kila mambo nayo yaona hayatoshi tu, kila nachokiona hakitoshi. Lakini ninachotaka kuambia, wako watu ambao ni wabaya wanazuia mipango ya maendeleo. Wako watu ni wabaya wanazuia mipango ya maendeleo. Mama yetu awe macho sana, tunaibiwa kila kona. Hapa ziliibwa bilioni 2.6. Kaja waziri mkuu na taarifa ya CAG, ameelekeza waziri mkuu kwenye taarifa ya CAG inaonyesha, imetaja na majina na watu waliotakiwa kukamatwa warudishe pesa bilioni 3.6. Leo tunakosa pesa za kujenga mashule, watoto wanakaa chini kwenye wanakalia mawe, wakati kuna pesa bilioni 3.6 zimeibwa Sengerema. Waziri mkuu kaja na kitabu, kaelekeza CAG, kaja kafanya ukaguzi, wamekosa vithibitisho, wameombwa kila nyaraka zikakosekana, pesa zimeibwa cash kutoka benki, pesa zimeibwa kwenye post, pesa zimeibwa kila kona. Toka waziri mkuu atoe taarifa yake kwamba baada ya miezi 6 hizi pesa zote zimerudishwa kwa majina watu walioiba hizo pesa. Leo pesa hizo zimerudishwa milioni 48 kwenye bilioni 3.6. Hatuwezi kukubali. Na hizo bilioni 3.6 zimerudishwa milioni 48, na zenyewe hazijulikani hizo milioni 48 zilizorudishwa ziko wapi, hatujui ziko TAKUKURU. Watoto wanakaa chini, hatuna madarasa. Huyu mama tunamsumbua kila siku. Mama anakwenda kukopa pesa nje ya nchi, wakati kuna pesa zimeibwa ziko hapa hapa Sengerema, na walioiba wako hapa hapa, wanaendelea kunywa pombe, wanaendesha magari mazuri. Hatuwezi kukubali kabisa hii hali hii. Wananchi wangapi mko tayari tuje tupambane na hawa watu? Nyosha mikono wananchi nione ambao mnakataa wizi hapa. Hii hatuwezi kukubali namna hii. Yaani haya mambo sijui inakuwaje haya. Lakini ninachotaka kuambia, japo niko peke yangu, wananchi mko na mimi. Wananchi wangapi mko na mimi? Hebu niwaone. Nyosha mikono wananchi niwaone. Naweza nikawa natembea mimi nadai haki zenu, kumbe niko peke yangu. Unaweza kuwa unatembea kumbe watu wote wameshakuacha, unatembea peke yako.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, leo kwenye nchi wako watendaji leo wanamdharau hata waziri mkuu. Waziri mkuu anadharauliwa na watendaji. Wameambiwa wakusanye pesa Sengerema. Kamanda wa PCCB wa mkoa kaambiwa akusanye pesa. Majarada yaliyorekodiwa. Kesi zimefunguliwa TAKUKURU, kesi 49. Leo mwaka mmoja kesi 49 zimefunguliwa TAKUKURU kwa wizi ambao tayari una viambatanisho, wizi ambao una ushahidi wa moja kwa moja. Kesi iliyopelekwa mahakamani ni kesi moja. Hii hatari sana. Na hiyo kesi iliyopelekwa mahakamani, eti aliyeenda kushtakiwa mahakamani akarudisha hela ni milioni 2.5 kwenye bilioni 3.6. Kesi nyingine zote ziko sijui kwa mwendesha mashtaka zinasubiri kupata kibali. Hii nchi sasa imefikia hatari sana. Kama watu wanaiba pesa kwa kuchukua kwa nguvu na wanahamishwa Sengerema na bado wanaongezwa na vyeo, wanapandishwa na vyeo. Watu wameondoka Sengerema ni majambazi, leo bado wanaenda kupandishwa na vyeo. Hii hali mimi inanikera kabisa hii. Wananchi sijui nifanyeje mimi Tabasamu, kama hali ndio inakuwa hali kama hii. Nchi imejaa majambazi kila kona, na sasa hivi wanaiba mchana kweupe kabisa. Hela zilizoibwa Sengerema zimeibwa hela mbichi, hela nyeupe kabisa. Watu wamepandishwa vyeo, wamehamishwa Sengerema na wanaenda kupandishwa vyeo. Taarifa ya CAG mwezi wa 9, Mungu anijalie niwe hai, tutakwenda tukakutane nao. Hii hatari kubwa sana namna hii. Lakini kwa hili Mheshimiwa Waziri Mkuu, taarifa yako uliyoileta Sengerema, Waziri Mkuu kapanda ndege ya serikali mpaka Mwanza, kachukua magari mpaka Sengerema, kaitisha wafanyakazi wote wa halmashauri hii, tumekaa sekondari na akataja majina kwa huyu amechukua kiasi hiki, huyu kachukua benki bilioni milioni 240, huyu kafanya hivi, alafu kesi iliyopelekwa kule ni kesi moja. Siwezi kukubali. Tunaiomba Ikulu sasa ichukue tahadhari, ichukue tahadhari kabisa Ikulu na hii mifumo yake. Leo afisa TAKUKURU, ushahidi unaendelea kukusanya dokumenti, yule aliyekuwa anashughulika na hawa watu akahamishwa, akaja mwingine tena amekaribia kupeleka mahakamani akahamishwa. Leo kaja mwingine. Unaona hawa majambazi walivyokuwa wako ndani ya mfumo, yani wanasaidiana hawa majambazi kila kona. Haiwezekani namna hii. Hizi kesi zingekuwa polisi leo tayari hawa watu wangekuwa wameshahukumiwa. Angekuwa ameiba mtu gunia la mahindi ameshahukumiwa. Nashindwa kuelewa mimi maafisa wetu hawa. Wako maafisa wa PCCB waungwana kabisa. Walikuwepo maafisa wa PCCB hapa. Alikuwa ameshakuja kijana mzuri maskini ya Mungu, ameshajiandaa kupeleka makesi ya mahakamani, wameshakwenda kumhamisha. Sasa huyu naye aliyekuja hapa naye sasa hivi namuona baba mmoja mnene anatembea na makoti, sijui naye atakuwa mwadilifu, hata sielewi tu mimi. Sasa sijui na yeye watakuja tena wamhamishe. Maana kila anayekuja mzuri tayari anatakiwa kutoka. Alikuwepo hapa OCD amepambana na hawa majambazi, ameshapandishwa cheo haraka haraka. Mwingine tena kaja hapa OCD ameshaanza kujenga na nyumba za polisi, ameshashughulika mara kapandishwa tena cheo. Sasa sijui hata niona hata kuwasifia hawa watu, maana ukimsifia amekwenda na maji. Sijui nifanyeje Tabasamu nieleweke. Hivyo wananchi mnanielewa? Lakini yani huyu mama sijui tumsaidieje, manake Mheshimiwa Rais Samia Suluhu nakualika uje Sengerema mama yangu. Shida za wananchi ni nyingi, magumu ni mengi, lakini hayawezi kunishinda. Mkuu wa wilaya naye ndio hivyo anapambana kila kukicha. Hatuwezi tukapambana wawili tu mimi na mkuu wa wilaya, haiwezekani. Tunatakiwa tutembee kama timu. Lakini timu nyingi sasa ndio hizo walikuwa wamezoea upigaji, sasa ndio wanapata shida. Tabasamu nimekuja kuloki inakuwa shida. Kila kinachofanywa na Tabasamu kinaonekana kibaya. Wananchi, muda wangu sio mzuri sana, nimetoka kwenye kikao toka asubuhi.
Sasa nakaribisha kusikiliza kero za wananchi. Ukija hapa wewe njoo uje useme kero za wananchi. Habari ya kuja kunisifia hapana, kwa sababu hata muda hujafika. Tuanze kusifiana huko 2024 tumemaliza ilani 2025. Leo hapa njooni tu kikao kazi hiki. Semeni kero zilizoko hapa nitatue. Mtaanza kunisifia nisahau kero zenu. Asanteni sana.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.